Bwana Yesu asifiwe. Heri ya Christmas, heri ya Christmas. Leo kutoka Rhapsody ya Uhakika tuna somo moja zuri sana ambalo ukilielewa utatembea mshindi katika Kristo. Inasema hivi, muunganiko wetu na yeye. Na tutasoma kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 27 unasema, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Pindi Biblia inaposema Kristo ndani yenu inamaanisha nini? Je, umewahi kujiuliza hili swali? Kristo ndani yako maana yake ni kwamba Kristo anakaa ndani yako. Wewe ni nyumba yake. Haleluya! Anaishi ndani yako, anatembea ndani yako, anazungumza kupitia wewe kwa njia ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Hii ni furaha iliyoje kwamba Yesu anaishi ndani yangu. Haleluya! Biblia inasema kwa kuwa tu viungo vya mwili wake, katika kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 30, wewe ni miguu yake. Haleluya! Wewe ni mikono yake. Wewe ni viungo vya Kristo. Mimi na wewe ni viungo vya Kristo. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 15. Kama Mkristo, wewe ni mmoja na Kristo asiyetenganika. Umeunganishwa kuwa kama kitu kimoja na yeye. Haleluya! Mimi ni kitu kimoja na Kristo. Kumbuka maneno yake katika Yohana 14 mstari wa 20, mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Haleluya. Katika Wakorintho wa pili 5:3 mstari wa 5 inasema Paulo aliandika kuhusu uzoefu wake wa Injili kama alivyohamasishwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Alisema, si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Utoshelevu wangu, utoshelevu wako unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Hapa tunamuona huyu mtu akiandika juu ya maisha yake na anasema utoshelevu wangu unatoka kwa Mungu. Ndivyo ilivyo na kwako leo. Utoshelevu wako, utoshelevu wangu unatoka kwa Mungu. Katika barua yake kwa Wafilipi alisema, nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Wafilipi 4 mstari wa 13. Aliwezaje kuwa na fikra ya namna hii? Kwa sababu alielewa maana ya Kristo ndani yenu. Alijua hakuwa tena wa kawaida. Mimi na wewe, haleluya, si watu wa kawaida, kwa sababu Kristo anaishi ndani yako. Jibebe kama mtu ambaye unajua kwamba Yesu anaishi ndani yako. Haleluya. Huyu ni muumba wa mbingu na nchi, amechagua kuishi ndani yako. Kwa usijibebe kama mtu dhaifu dhaifu, hapana, kataa. Yesu anaishi wapi? Ndani yako. Haleluya. Haleluya. Alijua amefanyika kuwa mmoja na Kristo, ambayo ina maana ya muunganiko wa uungu. Haleluya. Neno linasema katika Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 17, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Sisi tu roho moja na nani? Na Yesu. Wewe ni mmoja wa Bwana, ni mmoja na Bwana. Kwa hiyo kila mara tamka kwa ujasiri, utoshelevu wangu unatokana na nani? Na Mungu. Hivyo ina maana uwezo wa Mungu unafanya kazi ndani yako na kupitia kwako. Hiyo ndiyo sababu haushindwi. Haleluya. Unastawi daima kwenye kuzaa matunda na ufanisi. Utukufu kwa Bwana. Haleluya. Wiki yote hii tamka wewe ni nani ndani ya Kristo. Wewe si mtu wa kawaida. Kumbuka siku zote Yesu anaishi ndani yako. Wewe si mtu wa kawaida kawaida. Yesu anaishi, umebeba uungu ndani yako. Haleluya. Kumbuka unabeba uungu ndani yako. Nitakuona tena wiki ijayo Na Rhapsody ya Uhakika. Asanteni.